Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kwa habari zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RUSHAYNA, mke mdogo wa Haji Manara, lakini asili sio mke wake jamani. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba kumraz, kwa sababu wameshaachana tayari. Siku ya jana, siku ya wanawake duniani, pia alikuwa anafurahia akiwa ndani ya chuma, akiwa ndani ya ndinga, lakini watu wanakuambia kwamba eti kashaishiwa, hana pesa. Na kuna kituo kimoja cha habari, kituo kimoja cha redio hapa Tanzania kiliweza kusema kwamba hana hata shilingi 100, hana pesa. Na watu wanasema kwamba mara Haji Manara kamfanyia hivyo, kamroga ili asipate pesa. Mara alikuwa ameshapata endorsement, lakini siku hizi zile hazipo tena. Kwa hiyo hali imekuwa ni mbaya sana. Lakini mtu ambaye anasema kwamba maisha ni mabaya kwake, maisha ni yameshampiga, unamwona kila siku anazidi kupendeza, kila siku yupo njiani, kila siku ananawili. Sasa amefulia kiaje? Hapo nakuwa ni changamoto kweli kweli, tunashindwa kuelewa. Mambo yanakuwa ni hatari, yanakuwa ni hatari kweli kweli. Sasa hapa kuna video ambayo imeweza kupostiwa na mwanadada RUSHAYNA kwenye page yake ya Instagram akiwa ndani ya gari, na kaja akaandika kusema kwamba Happy Women's Day to all women out there. Alafu sema nawapendeni sana, Mungu awabariki nyote. Yupo na enjoy maisha, anakula ngoma ya Zuchu na pambana, kwa maana yake hana wasiwasi. Sasa wanaosema kwamba hana pesa, huenda, lakini unajua sometimes mastaa wetu huwa wana fake maisha, wako razi watengeneze kiki au watengeneze kitu waonekane labda wako na maisha poa, lakini kumbe maskini wa Mungu wanapitia wakati mgumu sana. Zuchu mwenyewe kwenye wimbo anapambana, anasema kwamba kuna kipindi ambacho alikuwa anakosa hata hela, alikuwa na pesa, kwa hiyo ikafikia hatua lakini akija kwa watu anajionyesha kama yuko vizuri financially, ana pesa nini, lakini kumbe anapitia wakati mgumu sana. Watu wanaamini una pesa, kumbe hauna pesa. Kwa hiyo RUSHAYNA huenda naye pia anaweza kuwa miongoni mwa watu ambao hana pesa, lakini anabidi tu ajitahidi kujionyesha kwa watu ana pesa, ana raha tu kama kawaida, kumbe maskini wa Mungu kwa ndani anaungulia. Sasa huyu hapa hajasema kwamba baby tuzae, nimechoka kukuita jina lako RUSHAYNA. Anasema kwamba subiri kwanza baby, tutajirike, tutazaa tu. Anasema kwamba dada nakupenda. RUSHAYNA akasema kwamba nakupenda pia. Anasema kwamba umeanza kukonda aisee, bora ungevumilia mwali kwa Manara, maji ya sini yamekukuta, pole, njaa inanuka mdomoni kwako mpaka mdomo unanuka. Anasema taratibu unaanza kupotea kama chikumbaranga. Chikumbaranga siku hizi yuko wapi je mwamba yule? Chikumbaranga kabisa alitrend kipindi fulani akawa ni wa moto kweli kweli, lakini siku hizi sijui yuko wapi mwamba. Wasema taratibu anazidi kupotea kweli kweli, atoke na mandonga ila aweze kumpatia kiki. Wasema kwamba na bado anakuja kujiongelesha kwa peji yake. Wasema kwamba nakupenda sana RUSHAYNA, wasema kwamba nakupenda sana Mr Pipe, Mr Pipe. Wasema kwamba nakupenda, anakupenda. Wasema kwamba haya tuchangamshe motherfucker. Wasema kwamba happy Women's Day mtoto, nakupenda sana. Wasema kwamba litoto lizuri jamani hili, kama Rihanna. Akasema kwamba asante kwa kunipenda na kunisifia pia. Wasema RUSHAYNA anakudanganya na wewe unakubali, chizi wewe. Haji Manara ndo alikuwa kiki yako, sasa hivi kwisha habari zako, hauna jipya, mdangaji mkubwa mjini hapa. Wasema kwamba na wewe ni mdangaji, ubarikiwe kwa kipi kudanga au? Wasema kwamba hata kudanga ni kupambana, hujamsikia Zuchu bado napambana. Amesema pia hata kudanga ni kazi pia. Wasema kwamba unyama sana ese, ningeomba taifa liingilie kati ili swala la kuwa na ruhusu watu kudanga. Ndio maana DC wa Kinondoni anasema kwamba wale wote wadangaji, madangulo wafate mitaji kwake, wapatie mitaji waanze kufanya biashara, kwa sababu anachukiza na hiyo tabia, hiyo biashara kikweli kwake sio nzuri, ni haramu kwanza. Wasema RUSHAYNA nakupenda, usichague sana, umri unaongezeka na muda wa kustaafu umekaribia, ila mume wa mtu ni sumu. Naomba uchukue mwanaume wako mwingine uolewe, utulie kabisa. Nakupenda sana nikikuona ukiwa kwenye ndoa yako. Wasema tena hata wakisema wewe ni muuza ubuyu, ni miongoni mwa kupambana, acha dawa iwaingie. RUSHAYNA akasema kwamba kabisa nakupenda. Wasema amini na kipenzi. Wasema du kama wasiwasi, kama wa kuchongwa hivi. Wasema umependeza sana leo kwa kweli, hata ukiuza ubuyu au unapambana dadangu. Wasema kwamba happy Women's Day, nakupenda mno siku zote za maisha. Wanasema kwamba ushaanza kuchuja, tafuta kiki tena maana tushakusahau. Wasema Mungu akupe umri mrefu. Wasema akakupa nanu Bando leo, maana siku hizi hata kuposti na posti mara moja moja, inaonekana kweli wanaosema wamefulia itakuwa ni ukweli. Unasema kama Manara unamtesa kweli, yani sasa hivi hana amani. Unasema nimechoka kuwa mpweke jamani, hata wakunipigia simu hakuna. Naamini na mimi ipo siku nitapata mwenza sahihi wa maisha. Unasema kwamba Mrs. Manara umepauka shoga yangu, bosi mnene alafu mfupi, mdogo mdogo tu tunakusahau jamani mjini. Manara alikupa kiki ukatrendi, sasa hivi kiki ameshaacha kabisa hata kuongelea, taratibu unapotea. Unasema sasa unakagua simu ambayo hujanunua, kwa hiyo asichati na alimnunulia simu. Jamani mwacheni basi makasiriko, mwanamke huyu anapendwa. Mwanamke huyu analinga kwa sababu ni mali safi. Unasema kwamba RUSHAYNA aliyekuwa mali ya Manara sasa hivi ni mali ya umma. Imagine ndio ungekuwa na Manara nahisi angekutoa out na kwenda kula bata Marekani, kwa sababu mke wake mkubwa akashajifungua. Kwa hiyo wewe ilikuwa ni zamu yako ya kwenda kuenjoy maisha huko. Lakini sasa hivi unajuta kwa nini ulimwacha Manara. Yule ana pesa. Watu tunalilia nafasi kama hizo, tunalilia kupata mwanaume ambaye atatujali na mwenye pesa. Wasema beautiful of all time, wewe ni mzuri sana. Wasema mbona unazidi kuchoka tu wewe dada, shida ni nini? Unazidi kuongoloka kabisa, tofauti na ulivyokuwa na Manyara. Wasema kwamba hivi kuhusu Shinyanga utarudi kweli au umeshasamehewa na Manara? Wasema pambana mwaya, pambana dadangu, endelea kupambana. Unasema kwamba endelea kupambana usichoke. Unasema kwamba sasa unakagua simu ili weje. Unasema kwamba pambana dadangu, imagine ndo sasa hivi umepata mtoto wako mwingine. Unasema kwamba du, I say pambana mwaya, umepata danga mzungu na mwenyewe ana pesa kuliko hata Manara. Kwa hiyo kula maisha, enjoy kabisa, wala usiwe na wasiwasi. Unasema kwamba ukiwa huna pesa, yani kila mwanamke ni mzuri kwako, utamwona ni mdangaji, kumbe sio kweli shogangu. Tutafuteni pesa tu, wanawake si wadangaji wala hawana tabia hizo ambazo wanazisema watu. Wasema to you, to you my dear, kiboko ya Manara on fire katika ubora wake. Big up sana Queen. Wanasema kwamba mdogo mdogo tunakusahau, ulikuja kasi kweli kweli, this time tumeshakuchoka na tunakusahau taratibu. Utajua hujui maisha ndo yanavyokwenda dada yangu. Kuwa makini sana, ogopa matapeli. Maisha yanabadilika kweli kweli. Dada yetu naambiwa sasa hivi wanaanza kumsahau. Mwanzoni walikuwa wanamshabikia, lakini sasa hivi mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, mambo ni baraa. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, sio na maoni gani? Weka mtaka kucheza nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza na channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi.